Hello and welcome to this weekly edition of the program Juzi ya Kuogofya. Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinakuletea hadithi za kusisimua, hadithi za kuelimisha, hadithi za maisha ya mtu mahali alipitia maisha ya panda shuka. Wewe ni maisha magumu, lakini juzi yake ikawa kabisa ni ya kuogofya. Lakini leo ama jana na leo yake inakuwa ni ya kuvutia. Karibu sana mtazamaji, kabla hatujaendelea nikufahamishe tu kipindi hiki cha Juzi ya Kuogofya kimeletwa kwako kwa hisani ya MK Foundation. MK Foundation ni shirika ambalo linahusika sana kwa masuala ya waraibu wanaopata nafuu. Tunajaribu sana kuwasaidia wale watu ambao wametumia madawa ya kulevya na yamewafikisha mwisho. Tunajaribu kuwaleta pamoja ili tuweze kuona vile tunaweza simama. Lakini naweza kukuambia si kazi rahisi. Tunafanya mahali Mungu ametuwezesha. Tusemi kwamba tuna uwezo wa kukataza watu kukunywa pombe, kutumia madawa, lakini tunajaribu mahali ambapo tunaweza. Yes, ninapokukaribisha mimi nitakuambia tu kazi kitu kubwa, support kubwa unaweza tupatia ni hakikisha kwamba umesubscribe, kisha una like, una comment na ikiwezekana una share na watu wengine ili waweze kuona kipindi hiki na tupate hata umaarufu. Anyway, kabla hatujaendelea sana, kuna mwanadada yuaitwa Rose ama Mama Bracha. Huyo tunamfanyia dedication. She is our number one fan. Ule ni mtu anapenda sana kuwatch hiki kipindi na alituambia last time, wewe ulileta part 1, nataka tulete part 2. Kwenye studio najua wengi wamesubiri sana hadithi ya my sister Keziah. Last time alitupatia hadithi hiyo, ilikuwa ni kama introduction. Sasa leo tuko kwenye sasa vituko, tuko kwenye sasa ile ulevi vile aliingia. Karibu sana my sister.
Asante sana.
So story ya last time watu waliuliza maswali. Kuna mtu anaitwa Michael Karanja alisema ati umeleta story quarter. Chini quarter ya hiyo story. But now leo tunataka kuingia deep. Yes, are you ready?
I'm ready.
Yes. Mtazamaji, Keziah alipeana hadithi. Kwa wale hawakufollow hadithi yake, unaweza angalia kwa part 1, eh? Angalia kwa part 1 ya story yake, utafuata vizuri mahali Keziah alitoka, mahali alikuja hadi akaingilia Gauge Keroro. Lakini sasa tuko kwenye sasa vituko zile zili happen. Tunaweza anzia wapi? Cause ni kaa 50.
Tuanzie wapi? Sijui tuanzie penye juu kuna venye nilipeana story.
Yes.
Kuna penye nilianzia pombe. Free area. Nikatoka free area nikaenda Rukuma penye sasa nilikunywa pombe. Sasa wakati nilikuwa Rukuma, juu hapo ndio nilianzia kunywa pombe vizuri. Na nilipatana na walevi. Sasa wakati tulikuwa Rukuma, ni kama nilipotea nyumbani. Juu wakati nilikuwa free area, nilikuwa najulikana niko free area. Lakini sasa wakati nilienda Rukuma hakuna mwenye alijua penye niko. So huko sikuwa na mtu wa kuniangalia. Huko tulikuwa, so pombe ilikuwa ni kama ilikuwa chakula yangu. Yaani pombe ilikuwa ni kama ningefikiria kidogo kuhusu home, nilikuwa nakunywa pombe. Lakini kuna wakati na kulikuwa hizo siku zilikuwa wakati wa jukebox. Na mtu alikuwa akirusha kikobole, unaimbiwa wimbo yenye unataka. So bar yenye nilikuwa nikifanya ilikuwa na jukebox. So mi pangu ilikuwa nilikuwa nafurahishagwa sana na hiyo jukebox kuweka wimbo na kukunywa. Na nilikuwa na marafiki wamama wenye tulikuwa tukifanya nao kazi kwa bar walikuwa walevi. Na huko chenye nilisoma huko kulikuwa na hakukuwa na mshahara poa, lakini wizi ndio ilikuwa juu. Juu kulikuwaga sikio ndio kulianzaga hizi stori za kamchele kwa pombe. Mi sikuwa najua. Lakini kungekuja customer ana pesa, juu mi nilikuwa naitagwa mfala juu nimetoka Nakuru na Nakuru hakuna hiyo, hao wamechanuka. Sasa huko ungekuja ukiwa baba ya mtu, Ungewekewa kamchele, unyang'anywe pesa, wakupore. Alafu chenye kilikuwa kinanishangaza, mumeiba leo mtu maybe ameuza kahawa ama mchele ama ni mwalimu amepewa za retire, anakuja kwa kilabu, sijui venye walikuwa wakijua mtu akona pesa. So walikuwa wakiibaga, alafu wananiambia hizo zenye zimebaki mtoe. Unaona, kuna wakati nilitoa ka 30,000. Hizo 30,000 au huyu mzee kwenye mi nilienda huko sikuwa na nyumba, nilikuwa naishi kwa malodging za hiyo juu sikuwa na nyumba. So mzee si alirudi akaletwa lodging. Huko lodging nikaambiwa kuna kitu imebaki kwa mfuko nitoe, mimi nitoa 30,000. Sasa chenye kilinistua ni aje? Si mmeiba usiku. Asubuhi wale wamama wote hawakukuja job, wakaenda Limuru. Sasa instead mfiche kwanza pesa, hizo stories ziishe, walienda kununua ma TV. Yani walinunua vitu siku hiyo hiyo. Mimi si nikiwa na 30,000, mimi sijui, mimi inaonekana mimi ni innocent, sijaiba. Haya, kukafanywa kesi au wakanyang'anywa vitu. Unaona mimi sikunyang'anywa 30,000 zangu. Juu mimi wako wanajua naweza nikaiba. Sasa chenye kilikuwa kifani huko, yani kulikuwa akuku niliiba 30,000.
Lakini bado uliiba tu.
Kwa hivyo hata kama ni kurogwa, ningerogwa hata mimi kwa sababu si nilikuwa na 30,000. Sasa Rukuma ilikuwa ni kama sijui inaweza ikaitwa kajiji kanini. Juu ako ni kajiji kenye kamejificha na matabia. Huko mi venye niliona hakukuwa bibi ya mtu na hakukuwa bwana ya mtu. Juu mpaka wamama wakubwa walikuwa wanakuja kukunywa pombe. Sasa niliishi Rukuma na kuna visanga tulifanya tukashikwa. Mi nilikuambia nikiwa Rukuma nilikaa 3 years na nililala polisi kama mara 20. Kwa sababu nimeenda mapolisi kila siku ningekaa siku mbili, maybe nishikwe masaa mbaya, saa zingine nishikwe kuna visanga zimefanyika, lakini kuna kisanga yenye mimi mwenyewe nilifanya na nikashikwa. Tukashikwa tukiwa wamama wote wa kilabu. Wakati tulishikwa nilipeleka, hapana.
Unaweza tuambie kisanga ni gani?
Juu hata mwenye tulifanya kisanga ako alive.
Okay.
Sasa mimi tulishikwa. Mimi hiyo nikaa kuna kupigwa, nilipigwa na mpaka mapolisi waliniogopa kwa sababu sikuwahi sema na sikusema. Na mpaka wa leo hii maybe kuna wakati ninasema lakini saa zingine sisemagi. Lakini siku hiyo ndio nilionaga kabisa kabisa nitakufia huko. Juu huku ninaitako kama mtoto mwenye aeleweki juu sina ID. Na unajua ID yangu sikupotea, ilikuwa imepotea. Penye niliacha kazi, unajua tulikuwa tunaitisha vipande kwa bar, niliachaga huku Nakuru. So nilitokaga Rukuma, baba venye alikuja, alijua penye niko akakuja. Na venye aliona kulikuwa na kesi kubwa. Ndio unakumbuka baba alifanya kesi the whole day. Haikuwa kesi rahisi. Na baba akaona sasa hapa yeye hawezi kunitoa huko. Akajua alete madhi. Madhi ndiye alikuja akanitoa Rukuma. Na mama, madhi ana unajua vitu zingine, memory zingine mtu saa zingine akumbukagi, lakini tulikuja na mama nyumbani. Na kutoka siku hiyo sikuwahi rudi Rukuma.
Ukawekewa curfew. Hiyo nakumbuka ukisema ukawekewa curfew.
Nikawekewa kafyu na baba, Njoro,
Usiwahi pita Pipeline, Njoro na Wakambazi.
Stem, Kambazi.
Stem.
Nikienda beyond hapo, labda tukue na family, tuko sisi wote. Sasa ndio nilikuja huku home. Kukuja huku home, sasa huku ndio nilikuja kuharibu maneno zote.
Vituko sasa ndizo tunataka za huku.
Sarakasi sasa zilianzia huku. Mimi niliishi, si niseme tu hata nilianza kukunywa pombe, nikaolewa. Niliolewa na bwana wa pili. Kuolewa na second wa husband, nilikuwa napigishaga mawe kwa Moi. Na niko na bwana. Na huo lakini bwana nilikuwa namchapaga.
Wazee, wazee kujeni tuongee, eh?
Sasa siku moja
You literally unampiga kabisa.
Nilikuwa namchapa huyo. Juu hata alikuwa mlevi, tulikuwa tukikunywa wawili.
Aha.
Sasa siku moja nikiwa job yangu nilikuwa natoa pesa kwao, kulikuwa na kware. So nilikuwa natoa pesa chini naleta ndizo tulikuwa tukitumiaga. Nikigojea ati mawe zake ndizo siku moja zikiuzwa. Na unajua hata nikiwa kwake kuna yenye tulikuwa tukiuza chang'aa nao. Ndio nilikuwa nafanya kazi zangu, tulikuwa tukiuza chang'aa na kina Mkundi na huko juu. Haya, siku moja akajua. Vile alijua, unajua ilikuwa stress kwangu. Kujua kwake haikuwa ikinistua. Nilienda hivyo nikaacha kuuza chang'aa. Lakini sasa kukakuja hii clashes yenye ilikuwa hivi vita yenye ilikuwa ya makabila. Siku hiyo mawe zake zilibebwa. Niko na madeni lakini mimi najua kwa hizo mawe zake kuna pesa zangu zenye anafaa nipe. Sasa sisi lori zikakuja mchana zikabeba mawe, tukaenda church na watoto. Tukarudi saa 7. Nikamwambia hapana, nipe pesa. Akaniambia tutafanya mahesabu.
Yes.
Akanipea 3,000. Nipeleke watoto salon na ninunue sapa, nimkute nyumbani. Kukuja sikumkuta nyumbani. Alikuwa baa Tisaland. Mimi venye nilienda nikamkuta Tisaland, nilikuwa nakunywa pombe na hakuna kitu ameniambia za maneno za pesa. Niliwamwagia pombe. Niliinua ile meza hivi juu nikawamwagia pombe. Sasa ikakuwa ni kama vita, hata mwenye baa akaniambia pombe ya wazee imwagagwi. Hiyo sio stress kwangu. Ndio nikakuja nikanunua Napoleon 2. Nikaenda nikazikunywa. Nikazikunywia kwangu. Nikaambia watoto juu hapa hapakai vizuri, juu hizi pesa sizioni na sioni dalili ya kuona pesa. Wacha nipike sapa tukule, akikuja juu nimeshaharibu, nimeshachafua na huku chini, akikuja nijue venye nitafanya. Lakini nikaambia watoto, mkiona vita mtoke nje. Chenye nitakuwa nikirusha nje na nyinyi mnarusha nje ya gate. Wasichana wangu sasa tulikuwa akakuja. Kukuja nikamwambia unaekelea pesa ama uwekelee? Sasa hizo nimejaza maji sky. Unaekelea pesa ama uwekelee? Si ni mlevi. Akaanza kuniambia, akaanza kuniletea mambo za venye nilifanya kwa bar. Nikamwambia siongei mambo za bar mwanaume, unanipea pesa ama unipei pesa? Sasa ndio hapo tulianza kupigana. Sasa akienda kunishika na mgonga na mrusha huko na namwagilia maji. Kabla afikirie mambo za maji, kitu moja iko nje. Tulihamisha vitu kwa nyumba karibu zote. Hata wakati brother yake na sister yake walikuja nikaambia mtu ajaribu kuguza kitu hata moja yenye nimeweka nje. So hawa ndio walikuwa wamepewa pesa. Sasa ndio wakasema I wish wangechukua hizo pesa, kama wangejua nyumba ya brother yake ingeharibika.
Ingeharibika.
Mimi sasa nilihamishaga vitu, tukalala kwa neighbor, tulala kwa nani, kwa kina mwenye. Tukalala kwa neighbor. Kulala kwa neighbor, asubuhi tukaamuka, nikaenda nikakomboa nyumba. Haya, kukomboa nyumba ndio Helen kalienda home, nikabaki na mmoja. Sasa hapo ndio nilikutanaga tena na sasa hapo nilianza uporaji wa kale kamzee. Wazee.
So kabla hata uendelee hapo, mi nakumbuka, si basi hata mimi ungenichapa. Mi nakumbuka huo bwana yako. Nilikuwa sana nampenda sana kwa sababu hata alikuwa anatoa line. Mi kwanza alikuwa ananibaia gauge sana. Either auze mawe na hiyo siku kesi ulikuwa unakaa vizuri. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nikikosa pesa napanda kwako ndio unipe pesa za lock.
Yes.
Ulikuwa unakunywa daily uko huko?
Si ndio?
Okay.
Sasa huko nilikuwa smoker, nilikuwa na mafegi, tulikuwa tunavuta naye. Pombe lazima angeniletea. Lakini unasikia hatukuwa tuachane. Shida ilikuja kutonipatia pesa zangu.
Na kuanzia hapo hukuwahi rudi huko?
Sikuwahi rudi.
Ehe.
Hapo ndio niliishi kwa mageto, nikakaa kwa mageto, ndipo tulikuwa tunanunuliwa mpaka njau ng'ombe mzima.
Mlikuwa mnanunuliwa na nani? Hey, mnanunuliwa na nani?
Niwa waja.
Usiutaje jina, lakini kuna mzee alikuwa na kware.
Nasema mzee
Kuna mzee alikuwa na kware na alikuwa anauza mawe.
Alikuwa best yangu.
Na alikuwa rafiki ya Keziah sana sana.
So mimi sikuwa najali ni best, nilikuwa namporaga. So juu alikuwa amenipenda, ningemwambia anunue ng'ombe, njau angenunua. So ananunua njau na anachinjiwa. Yetu. Tunauza nyama. Tunauza nyama, ninapika nyama, tunauza nyama hizi za mtumboro. Haya, alafu kuna wakati nilimporaga pesa zile, unakumbuka niliwabaiaga pombe maili 10?
Kuna siku tulipatana the first time, na hiyo sitawahi sahau.
Unakumbuka?
Iko siku tulipatana na maili 10 na ukatutreat sana.
Nikiwa na 20,000.
Ulitubaia sana sana.
Hizo nilikuwa nimempora na akanitia polisi. Hakuja na polisi, hawakuniona. Mimi nilijua sitakunywa hii area, nienda kukunywa maili 10.
Maili 10.
Sasa nikirudi nikakuta nilikuwa nimeitiwa polisi. Mi polisi kuniangalia wakasema, huyu hata hana hata ndururu. Huyu hawezi akai kuiba.
Kuiba.
Sikushikwa. Juu alikuwa
Lakini mtazamaji, ni vizuri watu wajue, haukuwa unasema ati ukai kuiba ni kwa ajili ya wewe ni msafi sana. Ni vile unakaa kuchakaa,
Sikai yani mtu anaweza kuwa na pesa sinaga.
ukai kuwa na 20,000. Yeah.
Sasa nilikaaga kwa nimekaa, kuna wakati stori zangu ni mob juu. Kuna wakati nilihepaga huku.
Kwa ajili mimi nakumbuka kitu moja Keziah yenye hauwezi epuka.
Kuna wakati
Ni vizuri watu wajue ya kwamba Keziah watoto wake wengi wote walilelewa, malezi yao walipata home.
Walikuwa nakaa
Wanakaa kwa mama.
Kuna wakati unakumbuka siku yenye wamama walikuwa na nini huku juu ya pombe chang'aa.
Kabla ufike hapo, ndio hapo kwanza hiyo story na lazima tutaguza ya kwenda mpaka polisi, yenye ulienda mpaka Kamiti ya Kirima.
Polisi. Kirima.
Sasa before hapo mimi ninakumbuka vizuri. Kuna mtoto wako mdogo anaitwa Veronica. Mtoto wako huyo ulijaribu mjini, I think kulikuwa kuna kwara na uko na mtoto, unaona huyu mtoto ni sasa anakuwa kikwazo kwako, hauwezi either kuhustle, unajaribu kumleta home. Nakumbuka kuna siku ulimleta, tulikuja kukutafuta, mtoto alikuwa anakutetea. Anasema hauyuko, mimi nilimchapa. Kwa sababu anasema mam hayuko, ndio nikamchapa, akasema uko kwa nyumba. Na ulikuwa umelewa.
Unajua kulikuwa kukienda aje, hata kama ni wewe uniambie venye ungefanya. Kuna wakati ilikuwa inakuwa sina kazi yenye nafanya. Ni ulevi tu the whole day, si ndio? Sikulagi, wakati wenye ilifika yangu ya 4 days sikuli. Unaona sikuli, so sipiki. Ningefanyaje na mtoto?
Umemwambia aende kwa shosho.
Nilikuwa namrudisha nyumbani. Sasa siku ile mliniletea huo mtoto, kaa kuna uchungu yenye ilinikulaga ni hiyo. Siku nilisikiaga uchungu kwa sababu sikuwa nataka mtoto. Juu nilikuwa najua home atakula. Si hata mimi wakati wenye nilikuwa nakosaga pesa, si nilikuwa nikienda home naambia madhe nataka kuokoka.
Ndio ukule.
Ndio nikule. Nikikula asubuhi nitakuwa huko, sitakuwa huko. By the 5 madhe wanaamka wanakuta mtu hayuko. Na mimi kuokoka kwangu yenyewe mamangu alikuwa mama. Mamangu nilimsumbua kuokoka, Mungai ameshaniombea wakiwa na madhe. Mama Njeri ameniombea kama mara 20. Ati ninaenda mami, nimeamua afadhali kukaa ndani ya Mungu, hii maisha imekuwa ngumu. Na saa hizo niko na plan, maybe nimefungiwa nyumba. Na mimi sikuwa mzuri mpaka na landlord. Babangu ameitwa makesi za landlord kuchapana na kuchomoa nyumba mpaka frame ya dirisha. Unajua kutoa nyumba dirisha si ni ya kioo, zinakuwa na frame. Kuichomoa yote hivi na tunaingia kwa nyumba tunalala. Mwenyewe akikuja kwa mlango unakuta watu wako. Ninaitiwa baba, baba anakuja kesi. Baba akikuja kesi, naambia baba, sawa sikatai. Ninafanya vibaya, muulize kama niko na deni. Landlord ananiambia niko na deni ya 500. Ninamuuliza huyu mama, hebu muulize tu vizuri baba, anakulaga wapi?
Mpaka kuku anakulaga kwa nani? Huyo mama alikuwa anagojea nikiingia tu kwa hao tu hivi, asikie nimechoma kitunguu ako kwa mlango. Unajua tulikuwa tukikaa na landlord. Mlango wa landlord iko hapa na kwangu ni hapa. Unaona? So kitunguu ikiungua anasikia, afanya hii kazi, akuja kwa mlango. Anaanza kuniongelesha. Juu anajua nikipika sitakosa kumpea chakula. Unajua venye niliuliza baba yangu, hebu muulize chakula zenye anakulaga huku, juu ni kaa za hoteli. Sahani moja ni pesa ngapi? Ndiye anifungie nyumba juu ya 500.
Wah, haya, ukatoka hapo, kuna siku uliishi ukaanza kuuza chang'aa.
Chang'aa unajua niliuza Vero akiwa mdogo.
Eh, akiwa mdogo. Kuna time.
Chang'aa niliuza, nilifanya hivi, tulikuwa tunaishi na mama alikuwa na mimba na mimi niko na katoto kadogo. Alikuwa akienda Canyon kuchukua chang'aa. Nikamwambia niletee kaspaki. Kaspaki si nikaelia tu.
Eh, kaelianto.
Siku hiyo ilikuwa inafungwa na makaratasi.
Kachupa,
Na karatasi akaniletea ako kaelianto. Senye tu immediate venye ameniletea tu hivi, nimeuza mbao. Mbao tu, mama mmoja akakuja wa mbele. Huyo mama venye alikuja wa mbele, akaona huku lazima kuna juu alinipata ndani ya manguo nikificha. Sana mimi badala ningechanuka venye ameenda kuita wamama niitoe niitupe, sikuona kama anaweza akakuja kwa nyumba yangu kutafuta kitu. Lakini kabla waone hiyo pombe, tulikuwa tumepigana.
So wacha ndio mtazamaji understand. Ni hawa mama wenye wanasemekana ni wamama kwa kijiji wameandamana wakasema kwenye kunauzwa pombe lazima tuende tumwage.
Sasa walikuja kwangu. Mimi nikajaribu kuhepa, najaribu kurusha Vero kwa mlima juu, na mimi nijaribu kupanda, mimi nikashindwa Juu already hii chang'aa nilikunywa kuota.
Kupanda.
Imebaki kidogo. Sasa mimi nimelewa. Sasa wale wamama walinishika na niko na mtoto mdogo. Na walikuwa mama wengi. Juu nilipigana nao, niliwatukana. Wakajua lazima wanipeleke ndani. Nikapelekwa huko maili 10. Maili 10 niliwatusi. Kwanza mwenye alikuwa amenibeba na gari, driver hiyo gari, alijionea. Niliwatukana, ndio wakaulizwa na polisi, surely mnawezaje mkaleta huyu mama mwenye ako na mimba, mama nani? Na mimi. Mimi niko na mtoto mdogo, huyu ako na mimba kubwa kabisa. Tumeshikwa sisi wawili. Kwenda polisi huko Central, ni hamkuwa mnajua kama nimeshikwa. Kwenda Central ilikuwa Thursday. Kwenda Central sikusikia, nilisikia kama ni maruirui, nimesikia na masikio juu nilisikia 5 months or 5000. Nishtakiwa 5 months or 5000. Nikiongea hapo hivyo polisi akaniambia umeambiwa miezi 5 ama 5,000. Nikauliza polisi, na niko na 20 tu. Niliuza kwa hiyo pombe, niliuza mbao, niko na mbao kwa mfuko. Nikaambiwa enda unini. Nikaulizwa nijitetee. Nilisema nimeuza 20 bob kwa hiyo chang'aa. Akaniuliza kwa hivyo ulikuwa na chang'aa? Eh. Si nilikuwa na chang'aa. So nilipelekwa huko Kirima. Kupelekwa Kirima, Hapana, hatukuhurumiwa, hata wako na mimba.
Jaji hakukuhurumia?
Kupelekwa huko Kirima, nilikaa kutoka Thursday, nilala Thursday, Friday, Saturday. Saturday ndio mlijua, Friday usiku ndio mlijua niko huko.
Si tulijua, walijua wenye Walijua, kwa ajili mimi sikujua.
Walijua. Walijua. So wakaona Saturday huko si ward ati nitapelekea chai. Wakasema on Monday wakuje wanitoe. Saa mimi kuitwa, mimi huku niko mastaro zangu, hata sina stress. Hata sitaki kukuja kuchukuliwa. Juu huku sikulagi food za, sikulagi hizo vitu zao. Nilikuwa nakula mchele na maziwa. Juu niko na mtoto mdogo.
Kwa ajili wewe uko na mtoto.
Alafu nikawekwa nursery ya watoto. Mimi ndio napea tutoto chakula.
Chakula.
Huku kuna tutoto twenye tukuli. Sasa mimi nilikuwa najibamba. Sasa mimi sikuwa nasikia mimi singerudi toka huko. Sasa mimi hata sikujua kama niliongea vibaya. Juu wakati wenye nilitolewa nilisema huko hata hakukuwa kubaya. Mimi sikuwa najua ni kubaya. Sasa wenye walikuja kunichukua kumbe kulikuwa na story behind kusema venye nilisema, kumbe kulikuwa na story home.
Hiyo Iliudhi watu na unafaa uapologize wengine. Wapi my brother Michael Karanja?
Mimi sikujua kama niliudhi watu kusema kulikuwa kuzuri, sikulikuwa kuzuri. Lakini pole sana juu nilirudi kugundua niliudhi watu. Watu walikuwa wanataka nifanye nini? Nitoke nikiliaga. Singelia. Si nikusema tu kweli kulikuwa kuzuri. So nilitoka nikaletwa home. Kuletwa home tukafanya kesi na baba.
Sasa baba akaniambia badala ya kwenda kushikagwa na machang'aa anipee pesa niuze makaa. Babangu si alinipea thao. Hiyo ni nusu mbili za makaa. Sikununua makaa. Nilienda nikanunua panga. Niliuzia sijui 280 na nikawaambia wanishapenie. Unajua panga ilikuwa ya nini? Ya kuua wamama. Wamama wote nilipeleka polisi. Mnakumbuka nilienda nikafanya visanga huku juu.
Hiyo sijui.
Si ndio ile ya kunoa panga kwa lami, ile ya kulilisha kwa duka za watu kwa mlango. Pararara, nataka kuua watu. Sasa silikuja nikastakiwa. Sijawacha maneno. Nilikuja nikastakiwa home. Kustakiwa si ndio ilisemekana nikujiwe. Kumbuka hii madhe kitumana huko na punda nini mkoko nikuja nibebwe. Nikuja nikahamishwa na mamangu huko juu. Nikaletwa kwa Mbure. Kufika kwa Mbure nikasema siendi home. Nikaingizwa hapo kwa hizo nyumba staff, land staff hapo. Hapo ndio nilikombolewa nikakaa hapo. Kukaa hapo nikaona hapo ni kama nje ya nyumbani. Sikuvumilia. Nikatoka hapo nikaenda, unakumbuka nilipeagwo, nilikuwa nauza nguo za kuzururisha. Sasa siku moja kalinishikiaga pahali nikiwa na manguo. Nikakunywa. Niko na mtoto. Nikakunywa. Kukunywa nikaona sasa juu nimefanya mess mpaka manguo za wenyewe, sasa hapa siku. Nikahepa. Nikaenda Ngashura. Nikaenda block 10. Block 10 ni kwenye kuna wamama wenye wanaitangwa wamama mawazimu wa machang'aa. Wenye wanauza machang'aa. Walikuwa mama wenye huwezi waongelesha. Si hata mimi sasa nimeingia hapo. Hata mimi wananiona nimekaa kama mbaya kuwaliko.
Kama
Nikakaa hapo hivyo plot 10 nikaanza kuuzia chang'aa huko. Lakini huko
mko bado na mtoto?
Si niliishi na mtoto wangu Ngashura. Ndio nikatafuta kazi huko Ngashura. Nikaandikwa kwa Gishimo, shule ya Gishimo. Green Glass
Grassland.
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 Shule. Nikaandikwa huko, nikakaa huko, nikakaa huko. Alafu kuna mahali penye tulipigana vita pahali. Ndio nikarudi na huku. Kurudi na huku home. Na huku home nilirudi tena nikakaa wapi? Nilikaa na huku tu juu. Kurudi nikakaa na huku juu.
Kuna siku Keziah, wacha nikukumbushe bila kutaja jina ya huyu chief. Lakini kuna siku ulienda kesi kwa chief. Ilikuwa ni kesi ya nini?
Ilikuwaga mama mwenye bar, sitamtaja, lakini si ule wetu wa upande. Mama mwenye bar alikuja, nimekaa tu hapo nimeboeka, sije kunywa, niko na mahangova na anauza pombe. Akaniambia, "He, tumeenda na babako, tulikuwa na babako mazishi. Hata tulitokanisha naye hapa tukaenda Nikiimagine huyu mama ni nani?
Mazishi.
Na ananiambia walikuwa na baba yangu. Ai, nikaona hiyo ni ngumu. Nikanyamaza. Na huyu mama akaambiwa aje, wewe unaambia huyu mama nini? Si wewe na huyu. Unajua hizo vitu zitakugeuka. Haya, ananiambia tu alikuwa na baba, mimi nikanyamaza. Huyu jamaa alijua, juu yeye ndiye alinitoa maloko. Yeye ndiye alinibaia pombe ndio nitoe nini?
Lock.
Nitoe lock, lakini nitoe hiyo kitu ingie kwa kichwa yangu juu sikuwa nataka mchezo na baba yangu. Sasa vita yenye ilitokea, nilimuuliza mlikuwa mnafanya nini na baba yangu? Mlikuwa mmeenda wapi na baba yangu? Wewe ni mtu wa kupelekana na baba yangu unakuja kuni. Nikamwambia nataka kunyang'anya mama yangu bwana. Wacha tulipigana. Tulipigana, vita ilikuwa kubwa pale hivi. Sasa palikuwa vita kubwa, ikakuja tukasaidiwa, tukatoanishwa. Ule mama kumbe alikimbia kwenda kunistaki home kwa chief. Kwenda kwa chief, si nikaletewa barua. Kumbe hata father anajua, ameshaambiwa story. Saa mi wacha. Tena tukakuta machifu kadhaa. Mi nimeitwa, sijui ni nini. Mi kuingia, chifu mwingine tu mwenye najua ni mkora. Anakuja ananiambia, wewe unaweza kuzuia baba yako kuwa bibi wa pili. Imagine nimwangalia tu hivi.
Nikamwambia ni manini hizo unaniambia sasa wewe? Ndiye akaambiwa si unyamaze. Unajua huyu mzee chifu anajua story za huyu. Na unaona ameanza kuniongelesha na anajua pantazozoa zote. Akaambiwa bwana, hata aliambiwa na ule mama chifu, wacha na huyu. Wacha tufanye hii kesi yake na baba iishe. Ndio tukaongea, nikamuuliza aje, na kwani tunafanya kesi na babangu na mwenye the victim wako wapi, mwenye maneno wako wapi? Si lazima tukue watatu. Ndio niongea vile aliniambia.
Kuna mahali ulifukuza huyu chief ukasema hata yeye atoke nje.
Si ndio?
Yeah?
Si aliongea, si ndio aliambiwa sababu ya kuambiwa anyamaze, alienda kuongea vitu. Akaambiwa unaongelesha nani? Si wachana na huyu, ndio nikamwambia vituko, akafukuzwa. Akatolewa nje. Akaambiwa kwanza atoke juu tunakunywa naye huku. Sasa nini anaweza akanifundisha?
Alafu
So tuliongea na babangu, lakini niliambia babangu sorry. Na sikupenda. I was fighting for my mother. Sikuwa nataka mtu interrupt in marriage ya mama yangu. Juu najua about watu wengine, najua story zao. So siwezi taka kusikia tu mtu kuna mahali wanakanyaga wanatembea na babangu. Pana.
Kuna siku Keziah nikuulize, na I don't know what, sijui ilikuwa ina happen aje. Mtazamaji, hizi story in fact hata zenye tunaruka ni mingi. Kuna siku Keziah ulianza vizuri sana na ukawa uko na ulianza biashara ukakuwa unauza chips vizuri, lakini nje ya club.
Tisaland.
Keziah, ulikuwa unauza chips karibu gunia mzima. What happened? Yani ulienda ukiingia tu kwa pombe na watoto wako wakawa wanakaa mahali pazuri, mahali penye sisi wote tunawaona, lakini ilifika mahali mpaka nyumbani ya ukuji.
Sasa niliingia, unajua mbele mbele nilianza vizuri na nilikuwa serious, nasema sitakunywa. Lakini pombe sijui kaa nikaa kulaaniwa. Juu ukionja kapombe, sisi nimeshika pesa. Nilianza kukunywa. Nikiuza 30 bob na kunywa. So unajua hizo pombe za kumi kumi, afadhali hata afadhali benye inauzagwa pombe expensive kuliko hizi pombe zenye zinauzagwa cheap, kwa sababu hizi cheap ukiwa na ni pesa unakunywa. Saa yangu ilikuwaga hivyo, nikiuza mbao unakunywa. Unaona? Na mimi unajua uzuri wangu nilikuwa nini? Nilikuwa aje? Nilikuwa natolea watu. Nilikuwa nabaiagia watu. Kukienda hivyo mpaka si ndio tulioanaga na John?
Yeah. Oh, ilikuwa kwa hizo enzi.
Huyo mwenye nilikuwa na chapaga.
Ukachapa. So mtazamaji, kesi.
Even though hakuna bwana mwenye sijai chapa, juu hata my first husband hata yeye nilikuwa namlambaga, nilikuwa namchapaga. Si ati ni siri. Alikuwa akinigonga na sahani nampiga na sufuria. Unajua ubaya yangu chenye sikukua, mimi nasemaga aje?
Okay.
Siku hizi ni kuzuri, watoto wanafunzwa. Si ndio wasichana wanaongeleshagwo. Siku yetu sijui kama ni kuongeleshwa ama ni aje kulikuwa kukienda. Juu mimi hata unaona ati depression, ningekuwa na watu wenye wako saizi singeenda kwa pombe. Siku hiyo unajua kukuwa watu wa kutufundisha. Hata maneno za husband, mi sikuwa najua tukupiga mwanaume ni vibaya.
Counseling and all that.
Mi sikuwa najua. Juu angenigonga, unajua akiingia kwa nyumba, si unajua naye alikuwa mara unamusikia na huku mara na huku. Sasa akikuja kwa nyumba tu hivi naanza kumuongelesha, kumuuliza nimesikia tulikuwa kwa fulani, instead kwanza nigojea kule. Mi sikuwa najuaga. Sasa hizo chakula atakula, atanichapa nazo. Naye mimi si ndio nimepika? Si ziko kwa sufuria, nitaenda niziongeze maji ndio supu ikue mingi. Nikuje nimuoshe nazo.
Okay.
Sasa alikuwa akifanyaga hivi, alikuwa akipiga nduru. Anasema, unajua mama yake alikuwa akiishi tu hapo hivyo, wacha niseme na Kikuyu. Nikimgonga, anasema, "Ui, mami noyo ndahikirie." Mama yake naye ako hapo hivyo viti na anasema ati, "Nĩ tondũ ndakwĩrire wahikirie mũgũrũki."
So Keziah, maneno ya mwisho ndio tufunge kipindi. Shauri mtu akiambia, peana advice leo.
Si nawaambia aje, siku hizi ni kuzuri ati wasichana wanaongeleshwa. Kama saizi mimi naongeleshaga wenye wako kwa ndoa. Cause mi yenyewe nilikuwa willingly kuolewa. Mi sikuwa napenda kuishi hivi. Nilikuwa nimependa kuolewa na nilikuwa nimependa marriage yangu sana. Isipokuwa kulienda venye kulienda na singeweza kuzuia. Sasa chenye naweza nikaambia mama mwenye ako kwa ndoa, Cha muhimu ni kusubmit tu, apende bwana yake, anyenyekee na asiwahi chukua mkono kugonga mwanaume. Juu ukigonga mwanaume ni kama umeingiza mkono kwa siafu. Huyo mwanaume atavumilia umemgonga leo, but kuna siku atakuja kukugonga. So chenye naweza nikaambia watu ni kama saizi kuna mzazi, mi mamangu na babangu walitupenda sana kabisa. Juu mi hata wakati wenye babangu alinichapa na nyahunyo, sikuwa najua babangu anaweza akanigonga. Juu yenyewe alikuwa hizo siku zote babangu alikuwa amenipenda. Hizo vituko zote walikuwa wananipenda wazazi wangu. Hata mamangu hakuwa ananichukia. Ni ile madhe hakuwa akijua timing ya kuongelesha mtu. Madhe angekuongelesha ukiwa mlevi, na already saizi ukienda kuongelesha mtu mlevi atakutukana, si ndio? Sasa chenye naweza nikaambia wazazi wenye wako na watoto wenye wanakunywa pombe, kama ni msichana maybe hata hajawahi kunywa pombe, msichana wako amelala nje siku moja, akuje kwako, umfukuze nje, umemrusha wapi? Ufai kurusha mtoto wako nje. Unafaa ukae chini uongeleshe mtoto wako. Na chenye naweza nikaambia wazazi, juu hivyo ndio tulikuwa tukiambiago sisi wanaume ni wabaya, uambie mtoto wako the reason na kusema mwanaume ni mbaya. Si unaambia mtoto ati pale ni pabaya na umwambii sababu. Lazima unaambia mtoto sababu ya kitu. Juu kama saizi mimi naambia mtu, kama hujawahi onja pombe, usiai dhubutu kuweka pombe kwa mdomo yako. Juu pombe haina klasi. Juu mimi nikikuambia pombe ya mbele nilikunywa wapi, nilikuwa nakunywa pombe za bei sana, lakini at the end nirudi chini. So hakuna pombe ya ustaarabu.
Sure.
So mimi naweza nikaambia mtu kama hujawahi onja pombe wachana nayo, na kama umeonja na unaweza ukataka kuacha, aki tutafute tu, tutakupea advice ya venye utaacha pombe, na usidanganywe na mtu ati huwezi wacha kitu once. Mi niliachaga pombe, sigara. Mi unajua kuna wakati nilikuwa najidunga mashindano za ulevi juu nilikuwa naboeka kukaa chini kukunywa pombe, naona nikaa ku waste time. Naona afadhali kujidunga nilewe tu vizuri, nikuwe maruirui, nikae tu hivyo vizuri. So hakuna drug inaitagwa drug mzuri.
Wa, drug ni mbaya wakati umeiabuse, so umesikia ushauri kutoka kwa Keziah, na if you want to talk to Keziah, kuko na nini hapo, unaandika tu comment hapo, tutajua vile mtapatana na Keziah. So thank you very much Keziah kwa kushare. I know watu wakidemand urudi hapa, story bado ni mingi.